Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 4 mwaka 2023. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Nyota ya Matumaini. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Galatia sura ya 4 na ile aya ya 4. Neno la Mungu linasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Uasi wa Waisraeli dhidi ya sheria na mamlaka ya Mungu ulisababisha kuangamia kwao. Heshima ambayo Mungu alikuwa amewapa ya kuongozwa na mwana wake iliongeza ukubwa wa dhambi yao. Mashitaka ya Kristo kuwa Kristo hakujali sheria ya Musa hayakuwa na msingi wowote. Kristo alikuwa Myahudi na hadi saa ya kifo chake msalabani aliitii sheria iliyowabana Wayahudi. Lakini wakati mfano ulipokutana na kitu halisi, wakati wa kifo cha Kristo, tangu hapo sadaka ya damu ya wanyama ilipoteza thamani. Kristo alitoa sadaka kubwa moja kwa kutoa uhai wake mwenyewe, sadaka ambayo sadaka zao zote ziliwakilisha, sadaka ambayo ilikomesha thamani ya sadaka zote za kafara za sheria ya Kiyahudi. Tangu anguko katika dhambi, hakuna mawasiliano ya moja kwa moja ambayo yangeweza kuwepo tena kati ya Mungu na wanadamu. Kwa njia ya Kristo pekee, Mungu aliweka katika mikono ya mwanawe kwa maana maalum mustakabali wa kizazi cha wanadamu walioanguka dhambini. Kristo alichukua jukumu la kufanya kazi ya ukombozi. Kristo amekusudia kudumisha heshima kamili ya sheria ya Mungu licha ya familia ya wanadamu kuivunja. Atawakomboa kutoka katika laana watiifu wote wa sheria watakaokumbatia sadaka ya rehema kwa kukubali upatanisho uliofanywa kwa namna ya ajabu kubwa sana. Wakati wa uumbaji wa Adamu na Hawa, walikuwa na uelewa wa sheria asilia ya Mungu. Iliandikwa katika mioyo yao na walitambua madai ya sheria juu yao. Walipoivunja sheria ya Mungu na kuanguka kutoka katika hali yao furaha ambayo haikuwa na hatia, hivyo wakawa wenye dhambi. Mustakabali wa kizazi cha wanadamu walioanguka dhambini haukusaidika kwa hata mwale mmoja wa nuru ya matumaini. Mungu aliwahurumia na Kristo alibuni mpango kwa ajili ya wokovu wao kwa yeye mwenyewe kubeba hatia. Wakati laana ilipotamkwa juu ya dunia na juu ya wanadamu, pamoja na laana kulikuwa na ahadi kuwa kwa njia ya Kristo kulikuwa na tumaini la msamaha kwa ajili ya uvunjaji wa sheria ya Mungu. Ingawa huzuni na giza viligubika kama blanketi la kifo juu ya mustakabali, bado katika ahadi ya mkombozi, nyota ya tumaini iliangazia mustakabali wenye giza. Injili ilihubiriwa kwanza na Kristo kwa Adamu. Adamu na Hawa walijisikia kuwa na huzuni ya dhati na toba ya kweli kwa hatia yao. Waliiamini ahadi ya thamani ya Mungu na waliokolewa kutoka katika kuharibiwa kabisa. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ikiwa mimi ningekuwa ndiye Adamu, ningejisikiaje baada ya kujua kuwa Mungu ametengeneza njia ya kuokoa ulimwengu ambao umeharibiwa vibaya na dhambi yangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.